Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya sasa. Yaani mkaribishe mgeni rasmi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nakupenda na kubariki na kuinua. Wewe ndiye mwalimu mwema, msaidizi. Wewe ndiye nguvu na uweza wetu, wewe ndiye utukufu wa Mungu. Wewe ndiye advocate, mgeni rasmi kwenye kipindi hichi. Ninaomba maneno haya yanapofika kwenye masikio ya watu yapenye kwenye lengo la mabadiliko. Asante Roho Mtakatifu, na kutukuza na kubariki na kuinua. Gusa kila mmoja mmoja saa hii Bwana, kwa kusudio la kuingia kwenye neema la maarifa ya utukufu wako. Lakini sio tu hiyo Baba, afikie neema ya wokovu na siku hiyo awe pamoja nawe akiketishwa mkono wako wa kuume. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Amen. Muda huu ni muda wa kipekee ninapoleta somo ambalo lina kichwa cha habari kinachosema mbegu isipokufa haiwezi ikazaa matunda. Tutaenda kuangalia kwa undani kulingana na Yohana 12 na ule mstari wa 24. Biblia inasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipokuwa amini amini, chembe ya ngano isipokuwa ikianguka katika nchi inakufa, hubaki hali yake peke yake, lakini ikifa hutoa mazao mengi. Lakini ikifa hutoa mazao mengi. Tunaona Yesu alitumia mfano wa mbegu kufundisha juu ya siri ya kuzaa matunda ya rohoni na kuzaa matokeo makubwa ya kiroho. Somo hili litatufundisha kwa kuwa hakuna uzao wa kweli bila kujinyima, kufa kwa nafsi na kujitoa kwa Mungu kikamilifu. Hakuna matokeo yatakayopatikana kama hautajitoa kwa Mungu kikamilifu. Ndiposa inasema mbegu isipokufa haitazaa. Mbegu isipokufa haitazaa. Maana ya mfano wa mbegu isipokufa, mbegu inafananishwa na maisha ya mtu au kusudi lake. Mbegu inafananishwa na maisha ya mtu au kusudi lake. Mwanadamu anapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, hatua inayofuata lazima akubali mambo kadha wa kadha yafe, ili sasa awe namna nyingine mpya. Awe namna nyingine mpya. Kufa kwa mbegu maana yake ni kujitoa, kujikana na kufa kwa tamaa za mwili. Anapoongelea kifo anamaanisha ya kwamba mtu aliyokufa hata kama ukimfanya chochote, ukiona ameamaki kama maiti, ukiona inaamaki, ujua huyo mtu hajafa bado. Kwa hiyo mbegu isipopandwa na kuharibika haitazaa matunda, Haitapata ongezeko. Ndiposa sasa nasema mbegu ni maisha ya mtu au kusudi lake. Asipokubali kujikana, asipokubali kujitoa, asipokubali kuziangamiza tamaa za mwili, huyo mtu bado ni tatizo. Huyo mtu bado tatizo. Na tunapoongelea kuota na kuzaa ni kuleta matokeo, mabadiliko, tunda la Roho na huduma yenye nguvu. Na huduma yenye nguvu. Ndiposa kila kitu tunakiona kwamba usipokufa hauwezi ukazaa matunda. Mfu atafiti mambo ya magomvi. Mfu hawezi akapekua ni nguo gani amevishwa wakati wa mauti yake. Yamkini kama hizi gari za wanaita special here, hizo special here, ikabeba maiti ya mtu aliyokufa, amini, alafu huyo mtu akaanza kulalamika, we dereva, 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 gari unaendesha kwa spidi. Jua kabisa hiyo maiti, watu walio katika safari hii watatokea kwenye madirisha. Ni kitu kitashangaza umma huo. Ni kitu kitashangaza safari hiyo. Itaonekana haijatokea kwenye maisha. Itaonekana haijatokea duniani kama namna ya Kristo iliyotokea. Kwa hiyo kufa mbegu ni kujitoa. Kufa mbegu kujikana na kufa kwa tamaa za mwili. Maneno maneno, uongo uongo, upekuzi mwingine unaoleta mafarakano kwenye maisha, tamaa hata za ngono. Kama wewe uliompokea Kristo haujafa. Biblia inasema kwamba tulikufa pamoja na Kristo tukafufuka naye. Kwa hiyo kuna muktadha wa mtu afe kwa ajili ya Kristo. Na mfu ukiona anatikisika kwenye kitanda chake, jua huyo mfu kuna tatizo. Yaani jua kabisa huyu sio mfu, huyu ana uhai bado. Ndugu zangu, mbegu isipokufa haitazaa matunda. Haitazaa matunda. Kinachofanya uwe na safari ndefu ni wewe kupoteza uhai katika roho, ili neema ya Mungu ipate kudhihirika. Kuna kitu kinaitwa doxaza. Mungu anahitaji ajitukuze kupitia mwili huu niliokuwa nao, mwili uliokuwa nao. Je, we ni mbegu iliyokufa? Unajitoa? Unajikana? Je, tamaa zako za mwili zimekufa? Ni mambo ya kujiuliza sana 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 sana, na ni mambo muhimu sana katika maisha. Lakini tunaona kwamba kuota na kuzaa ni kuleta matokeo, matokeo, mabadiliko, tunda la Roho na huduma yenye nguvu. Kama yamkini umchungaji, kama yamkini una huduma, ndugu yangu, usipojitoa, usipojikana, tamaa za mwili zisipokufa, bado tunamuona yule tajiri na yule maskini. Maandiko yanasema yule Maskini alipokufa alikaa kifuani mwa Ibrahim. Lakini tunamuona tajiri akiwa kule kuzimu aliinua macho akawa anaona. Kwa hiyo inaleta tafsiri ya kwamba kumbe tajiri hakufa kule, alikuwa bado yuko mahali pa mateso na alikuwa akiyaona yale mateso. Mtu yote alipokuwa mahali pa starehe, amani, aangalii tena shida, aangalii tena mapokeo ya kidunia, aangalii tena tamaa za kidunia. Mtu huyo huleta matokeo, mabadiliko na tunda la Roho na huduma yenye nguvu. Sasa maandiko ya msingi ni Yohana 12 mstari ule wa 24 mpaka 26 kuhusu kufa kwa mbegu ili izae. Kufa kwa mbegu ili izae. Lakini tunaona Wagalatia naye yenyewe 2:20 inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo na nimekufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Ukiona bado yani wewe unainuka kwa maneno, mtu wa kubishana bishana ovyo, wewe hujafa. Wewe bado unahitaji matengenezo. Wewe bado unahitaji neema ya Kristo ikutawale. Anasema kwa Galatia, nimesulubiwa pamoja na Kristo na nimefufuliwa pamoja naye. Mtu huyo anaonesha matunda. Ukiona bado mtu alaumu, bado mtu wa manunguniko, bado mtu wa tamaa, atakufikia hali ya kubaka, atakufikia hali ya kuua ili upate mali, jua wewe bado hujafa katika Kristo Yesu. Yesu angali amepigwa misumari, angali amevunjwa miguu, angali amezikwa, amewekwa kaburini na jiwe wakaweka, akasema huyu mjanja huyu alisema atafufuka. Ni hatua zinahitaji kujitoa sana. Kaini alipomuua ndugu yake Abeli, kwa sababu tu sadaka ya Abeli ilikuwa imetakabaliwa, yani Mungu ameitakabali. Maandiko yanasema Abeli sadaka yake ilikuwa ingali ikinena, ingawa Abeli alikuwa amekufa. Kwa hiyo kuna matokeo mazuri, kuna matokeo, kuna nguvu njema pale ambako mtu anapokufa ili azaliwe upya. Ndugu zangu, kuzaliwa upya si maneno bla bla nyingi. Kuzaliwa upya ni mambo chanya yataonekana kwako. Tunaona kwenye Luka 9 mstari ule 23 mpaka 24, kujikana nafsi kila siku na kubeba msalaba wako. Mtu ambaye akiona mtu kapinda hivi, yeye amesimama sawa sawa na lile kusudi la Mungu, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ukiona tu mtu kakukanyaga umenuka, wewe bado hujafa, bado kuna shida, unahitaji matengenezo. Lakini tunaona kitabu cha Warumi 6 mstari wa 6 mpaka 11, Biblia inasema kufa kwa utu wa kale ili tupate kuishi maisha mapya. Ni hali ya utu wa kale unakufa, alafu unaanza kuishi maisha mapya. Unaishi neema mpya. Lakini kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 10 mpaka kitabu cha Wakorintho wa pili 4 mstari wa 10 mpaka 12, Maisha ya Yesu yanaonekana katika miili yetu. Anasema yeye ni mng'ao wa utukufu wetu. Kwa hiyo kifo cha kiroho manake ni kuzimisha kila mapigo ya hali tabia za mtu wa kawaida wa mwilini. Ni mchakato. Mbegu kufa na kuzaa. Kwanza mbegu lazima ianguke ardhini au ifukiwe. Kuanguka maana yake kujinyenyekeza, kushuka, kutii agizo la Mungu. Mfano, Yesu alishuka toka utukufu wa mbinguni hadi duniani kwenye Wafilipi ile 2:6-8. Alikuwa punde atakufa kwa mauti ya msalaba. Lakini pointi ya pili, mbegu lazima ife. Kumbuka ya kwanza, mbegu lazima ianguke ardhini, lakini hiyo mbegu lazima ife. Kufa manake kuacha mapenzi binafsi, sifa, kiburi na tamaa. Mtu aliye hai kwa mwili hawezi kuzaa matunda ya rohoni kama huu mwili bado haujakufa. Hauwezi ukazaa matunda ya rohoni. Never. It won't be happen. Tajidanganya. Lazima mwili ufe. Mtu aliye hai kimwili hawezi kuzaa matunda ya rohoni. Kwa hiyo lazima tufe kwa dhambi, ubinafsi, uvivu, kuto kujitoa. Laziness siyo maana yake. Lazima tufe kwenye dhambi na tuwe hai kwenye haki. Tuue hali ya kibinafsi, tuharibu hali ya uvivu, tuharibu hali ya kuto kujitoa. Watu wengine hawashuhudii kujitoa kwa Bwana. Sasa mbegu ikisha kufa huota. Inapoota sasa ni baada ya kujinyenyekeza na kufa kwa mapenzi binafsi. Mtu huanza kukua kiroho. Hapo ndipo mwanzo wa kuonekana kwa mabadiliko ya tabia, yaani tunda la Roho. Hiyo ni Galatia 5 mstari ule wa 22 mpaka 23. Tunda la Roho na karama za kuanza kufanya kazi. Mtu huyo unaona anatembea katika upendo, katika furaha, kutokuhesabia watu wengine mabaya, kuto kujiona bora yeye. Ni mambo lazima yafanyike. Mbegu huzaa mazao mengi. Hii ni hatua ya kwanza ya kuzaa wengine katika Kristo. Tunaona katika Mathayo ile 28 na ule mstari wa 19. Kuhubiri kwa nguvu, kutumika kwa bidii na kuleta faida katika ufalme wa Mungu. Kuleta faida katika ufalme wa Mungu. Maisha yanakuwa baraka kwa wengine. Mfano wa Yesu, mbegu iliyokufa ili tuokolewe. Tunaona kwenye Yohana 12 na ule mstari wa 24 inasema lilikuwa tamko lake kuelekea msalabani. Alikubali kufa ili mataifa yote wapate uzima. Uzao wa kweli, kanisa la Kristo, waamini wengi duniani, wokovu kwa mataifa.
Ni kazi ya Yesu pale msalabani. Kile ambacho mbegu hai au haifanyi. Mbegu hai, mbegu iliyokufa tunaona haizai. Mbegu iliyokufa haizai. Mbegu iliyokufa huzaa kwa wingi. Mbegu isiyokufa haizai. Mbegu iliyokufa huzaa kwa wingi, inabaki. Mbegu isiyokufa inabaki peke yake. Mbegu iliyokufa hufanyika kuwa uzao wa wengi. Ina uhai wa kibinafsi. Mbegu isiyokufa. Mbegu iliyokufa ina uhai wa Kikristo wa kweli. Hujitunza, hujitoa kabisa. Kuna vipengele sasa vitano, vipengele vitano vya roho vya kufa kama mbegu. Kufa kwa kiburi, kubali kufundishwa na kurekebishwa. Kufa kwa mapenzi binafsi, kusema sio mapenzi yangu bali yako. Kufa kwa sifa za dunia, ishi kwa lengo la kumpendeza Mungu tu. Kufa kwa malalamiko, kupokea majaribu kwa uaminifu. Kufa kwa uchoyo wa muda, mali na karama, jitolee kwa kazi ya Mungu. Matokeo ya kiroho ya kufanya kama mbegu: kuzaa tunda la Roho Mtakatifu, kujitoa kiroho na kumjua Mungu kwa undani, uwezo wa kushinda dhambi na tamaa, ushawishi kwa wengine, kuokoka, pokea thawabu ya milele. Mifano ya Biblia waliokufa kama mbegu. Yesu alikufa kwa ajili yetu, wokovu wa ulimwengu ukatokeza. Paulo alijikana kila kitu, alileta mataifa kwa Kristo. Yosef alikana tamaa, alinyenyekea akawa mkombozi wa familia yake. Ayubu alivumilia kupoteza vyote, Mungu akamrudishia mara mbili. Esta alijitoa maisha yake kwa hatari, aliokoa taifa zima la Wayahudi. Hakuna utukufu bila kufa kama mbegu. Kama hutaki kufa kwa mwili na nafsi, hautaweza kuzaa kiroho. Mungu anatafuta watu wa kujinyima, kujitoa na kuacha njia zao kwa ajili ya njia zake. Mwito: je, uko tayari kuwa kama mbegu? Anguka chini kwa unyenyekevu, kufa kwa tamaa zako, ruhusu Mungu akufufue kwa ajili ya kazi yake. Sema hivi leo, ndugu yangu, popote pale ulipo: Bwana, nipo tayari kufa kama mbegu, nifanyie mapenzi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu aliye hai atakupa hatua nyingine. Amen.